Habari, karibu tena katika mwendelezo wetu wa somo la maumivu ama uchungu. Naamini umekuwa ukijifunza kitu, lakini pia asante kwa wewe ambaye umekuwa ukinipa mrejesho. Manake nilipokea ujumbe kutoka kwa Jennifer ambaye anasema kwamba amekuwa akipitia wakati mgumu sana, wakati wa maumivu sana kwa muda mrefu, na jambo hili limemsumbua tangu akiwa mdogo. Na sikupata nafasi ya kumfahamu sana chanzo cha maumivu yake ama uchungu wake ulitokana na kitu gani, lakini ninaamini kupitia yale masomo ambayo niliyafundisha mara ya kwanza yatakuwa yamemsaidia kwa kiasi kikubwa sana. Sasa somo lililopita nilizungumzia kuhusu aina za maumivu ambayo yamekuwa yakiwatesa watu wengi sana, lakini somo lililofuatia jingine nilifundisha kuhusu ni namna gani ambavyo unaweza ukamjua mtu anayepitia kwenye maumivu makali ya kihisia ndani ya moyo wake. Sasa leo tutaangalia njia ambazo zitakusaidia kupona kutoka kwenye uchungu unaokukabili ndani ya moyo wako. Sasa kitu cha kwanza kabisa ni lazima ujifunze kutoka katika maumivu ambayo umeyapitia. Hapa nikiwa na maana kwamba yale maumivu ambayo umeyapitia ni lazima yakupe funzo. Jifunze kutokana na yale maumivu ili wakati mwingine utakapokutana na hali kama hiyo usije ukarudia tena. Na ili kujifunza ni lazima ukubali. Kubali uhalisia ambao tayari umeshajitokeza. Kubali kwamba ni kweli kabisa nimeumizwa, ni kweli kabisa nimeshapata hasara kwenye biashara, ni kweli kabisa nimeshapoteza mtu ninayempenda. Na katika somo lililopita nilielezea kwamba mtu unayempenda, kupoteza mtu unayempenda anaweza kawa ni mtoto, au anaweza kawa ni mume, anaweza kawa ni mke, anaweza kawa ni mzazi, wakati mwingine anaweza kawa ni rafiki. Kwa hiyo lazima ukubaliane na uhalisia ambao tayari umeshajitokeza. Baada ya hapo, kaa chini sasa, tafakari, anza kujiuliza, hivi kutokana na hasara niliyoipata nimejifunza nini? Kutokana na kusalitiwa huku nimejifunza nini? Kutokana na maumivu ambayo nimeyapitia ni kitu gani ambacho nimejifunza? Watu wengi sana wamejikuta wakirudia makosa yale yale waliyofanya mara ya kwanza, na sababu kubwa ni kwamba wanapopitia changamoto fulani hawajifunzi, hawapati somo kupitia yale ambao waliyapitia mara ya kwanza, jambo ambalo limewafanya kutonesha vidonda walivyokuwa navyo mwanzo, kutonesha vidonda ambavyo tayari vilikuwa vimeshakauka. Kwa hiyo ili uweze kupona kutoka kwenye maumivu fulani ni lazima ujifunze. Kaa chini, tafakari. Wakati mwingine usije ukarudia njia ambayo uliipita mara ya kwanza. Kitu cha pili ni kwamba jisamee wewe mwenyewe. Unajua kama wanadamu, ni kweli kabisa kuna wakati huwa tunakosea, kuna mambo ambayo tuliyafanya mara ya kwanza hatukuyadhania kama tutafanya, lakini mazingira ya wakati huo yalitulazimisha kuyafanya, tukajikuta tumeyafanya. Ni mambo ambayo huwa hatupendi kuyakumbuka, huwa hatupendi kusikia watu wanayasema, yanatuumiza sana. Tunaposikia tunasikia kutokwa na machozi, ni kama tunatoneshwa vidonda vya zamani. Unajua kuna mambo unaweza ukayafanya, alafu baadaye ukija kukaa wewe mwenyewe ukaanza kutafakari, wewe mwenyewe unabaki unashangaa, hivi niliwezaje kufanya kitu kama hiki? Ilikuwaje mimi nikafanya maamuzi ya aina hii? Sasa kuna sababu nyingi sana ambazo zinaweza zilitokea kipindi hicho zilikufanya ufanye maamuzi ya aina hiyo. Kitu cha kwanza inaweza kawa ulikuwa ufahamu, ulikuwa haujui, ulikuwa umepungukiwa na maarifa fulani, ama ulikuwa una taarifa ambazo zilikuwa hazijitoshelezi kuhusu hicho kitu fulani. Inaweza kawa ni biashara au inaweza kawa ni mahusiano. Kwa hiyo kuendelea kujilaumu ni kama unapoteza muda vile tu. Wewe jisamee, jisamee wewe mwenyewe, jitamkie maneno, jiambie kwamba mimi James nimejisamee kwa 1, 2, 3. Hii itakusaidia kupona hali ambayo umekuwa ukiipitia. Kitu cha tatu ambacho kitakusaidia wewe kupona kutoka kwenye uchungu ama maumivu ambayo umekuwa ukiyapitia ni kwamba wasamee wengine. Unajua kusamee wakati mwingine sio jambo rahisi sana, lakini tafiti zinaonyesha kwamba kusamee Ni kwa ajili ya kwako wewe mwenyewe, si kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo tunasamehe kwa ajili ya amani ya mioyo yetu sisi wenyewe. Unajua wakati mwingine ni kweli kabisa wamekukosea, ni kweli kabisa wamekufanyia jambo baya, wamekutendea kitu kibaya, wamekukosea, lakini kunahitajika kuwasamehe. Wasamehe, achilia kutoka moyoni mwako. Kuna wimbo mmoja ameuimba Ambwene Mwasongwe, wimbo huu unaitwa Nguvu ya Msamaha, ambapo humo ndani amemzungumzia kijana mmoja ambaye alikuwa na mke na watoto na walikuwa wanaishi kwa furaha sana na amani kabisa. Sasa kuna wakati mmoja ilitokea huyo kijana alisafiri na kuacha familia yake nyumbani. Sasa kumbe huku nyuma, kumbe yule mke wake alikuwa ana mahusiano ya kimapenzi na baba yake mzazi kabisa yani. Sasa baada ya yeye kurudi kutoka safarini, akaja kusikia maneno, anakuwa anasikia tu taarifa, maneno yanazungumzwa mtaani, na kwa sababu walikuwa wanamwamini mke wake hakujua kama ni yeye ambaye anazungumzwa. Lakini baadaye akaja kujua kumbe habari zote zinazozungumzwa ni zinamuhusu yeye. Alichokifanya ni kwamba aliamua aondoke, aende mbali kabisa. Mwenyewe akawa anasema kwamba ni bora aende mbali, akafie mbali, mwili wake usionekane na mke wake wala baba yake. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba Mungu akaongea naye tena kwa kutumia malaika, akamwambia arudi nyumbani. Tena arudi, yeye ndio akaombe msamaha, akawaombe wao waliomkosea, akawaombe msamaha. Yaani wao waliomkosea ndio aende akawaombe msamaha. Kwa kweli jambo hilo lilikuwa ni gumu sana kwake. Akawa anabisha, anasema hapana, wamenikosea, wamenitendea vitu vibaya, wao ndio wanatakiwa waniombe mimi msamaha. Lakini Mungu akamwambia kwamba nenda ukawaombe msamaha, kwa sababu mimi nataka nijitukuze kupitia nguvu ya msamaha. Kwa hiyo hata wewe ili uweze kupona kutoka kwenye uchungu ama maumivu fulani, ni lazima uwasamehe watu waliokutendea, watu waliokufanyia ubaya, watu waliokukosea, waliosababisha uchungu kwenye maisha yako. Wasamehe, ikiwezekana wafate, uwaambie kabisa, jamani, nimewasamehe, nimewasamehe, nimewasamehe. Kitu cha nne ni kwamba hakikisha hayo maumivu yamepona kweli ndani ya moyo wako. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukawa tu unajiambia mimi nimepona, lakini ukikaa wewe mwenyewe baadaye unasikia uchungu, unasikia kulia, kumbe bado maumivu hujapona. Kwa hiyo jambo jingine, ili upone kwenye maumivu fulani, hakikisha ni kweli kabisa nimepona haya maumivu, ni kweli kabisa sisumbuliwi na kitu fulani. Hii itakusaidia sana. Kitu cha tano ni kwamba usiruhusu maumivu yako ya kuwekea mipaka ya wewe kuendelea mbele. Unajua kuna watu wanaamini kwamba kama walifeli mara ya kwanza basi hawawezi tena kuendelea. Kuna mtu alipata hasara kwenye biashara, anaamini kwamba nilipoteza mtaji ule mkubwa, basi siwezi tena nikainuka, siwezi tena nikafikia kama vile. Kuna mtu ashawahi kuumizwa kwenye mahusiano, alikuwa na mtu anampenda, baadaye akaja akamsaliti, anaamini kwamba hawezi kupata furaha tena kwenye maisha yake. Usikubali mambo yaliyopita ya kuwekea mipaka yawe kuendelea mbele. Jambo hilo litakufanya uendelee kuwa na maumivu moyoni mwako. Kama ulikuwa kwenye mahusiano, kama ulikuwa kwenye biashara, kama ulikuwa una kazi, ulifukuzwa kazi mara ya kwanza, unaweza ukapata kazi nyingine, unaweza ukapata mtu mwingine ambaye anaweza akakupa furaha zaidi hata yule aliyokuwepo mara ya kwanza. Unaweza ukainuka tena kwenye biashara na ukapata faida kubwa zaidi kuliko uliokuwa unaipata mara ya kwanza. Usikubali mambo yaliyopita ya kuwekea mipaka ya wewe kusonga mbele. Kwa hiyo kwa kuzingatia njia hizi zitakusaidia sana wewe kuondokana na hali ya uchungu ama maumivu ya kihisia ambayo yamekuwa yakikutesa kwa muda mrefu sana. Unaweza kuendelea kunifuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Ninapatikana kwa jina hili hili James Atilio. Lakini pia unaweza ukashare kwa marafiki ili kila mmoja aweze kujifunza. Asante sana, mpaka wakati mwingine.